Itaendelea. Mikataba yote iliyosainiwa kule kuzimu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu zangu, wakaiba nyota, nyota ya biashara, nyota ya afya, wakaniachia magonjwa. Leo, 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 kila mitego waliotega leo nategua, leo nategua mitego ya magonjwa, mitego ya laana, mitego ya mikosi, mitego ya madeni, leo nategua, leo nategua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote, yeyote, yeyote aliyenitokea kwenye ndoto, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya hewa, akazika vitu, akaiba nguo, akaiba nguo, kucha, ardhi, vitambaa, akalaani uchumi wangu, akalaani kiroho changu, mimi leo ni mwana wa Mungu. Nyanyua mkono juu, sema, Bwana Yesu, naokoka, naomba unisajili kwenye ufalme wako. Shetani, ninakukataa leo, achia vitu vyangu, achia vitu vyangu. Kuanzia leo ninaoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichoibiwa kwa njia yoyote kiachiliwe. Weka mikono juu, sema kiachiliwe. Nyota yangu, afya yangu, neema yangu kiachiliwe. Yeyote anayenitafuta, aliyenitafuta, aliyemaliza familia, waliokamata vipawa, vipawa vya maombi, vipawa vya neno, vipawa vya biashara, vipawa vya mafanikio, saa hii nilikotoka, moto wake, moto wake. Nikisema moja, sema moto wake. Moja. Sasa kila mtu awe kwenye ulimwengu wa roho. Mbili, tatu. Sema nyumbani kwangu, kitanda ninachokilalia kimekuwa cha mateso, usingizi hamna, nawaza, silali, mambo mengi mpaka kichwa kinauma. Leo, leo, mapepo, majini, wachawi, Mikono juu, weka mikono juu. Hata kama sitakuwekea mikono, sauti inatosha, sauti inatosha, sauti inatosha. Ninaona mama, ninaona mama kitandani kwake, ninaona majini matatu wakiniambia sisi ni wanawake watatu, tunatafuta kumuua. Tulimwandama akiwa mzazi, tulimwandama akiwa mjamzito, na tunataka kumuua. Tumeshafanya maombolezo ya msiba nyumbani kwake, huwa tunamnyonga na anazidiwa, maana hana nguvu, hana nguvu. Namtoa kwenye jeneza huyo, namtoa kwenye jeneza huyo. Enyi kikundi cha wachawi, ninawakata, ninawaharibu. Namtoa huyo dada, namtoa kwenye hayo majeneza kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nyosha tu mikono. Namwona mtu ambaye yeye ni lango kwenye familia kama Esther. Ninaona familia inapita kipindi kigumu cha uchumi, na huyu dada na huyu mtu wako kama watatu, ana roho ya Esther, lakini naona wachawi wakisema hatutaki ufanye hayo maombi leo. Kwanza umewajaza imani, umewaingizia imani, na mimi nimewapigaga wasiwe na imani na chochote. Sasa unawarudishia macho ya rohoni, maana familia ya kwao inawategemea wao watamke mambo. Kuna nguvu inatakiwa ingia ndani ya huyo mtu, iende kwenye familia, lakini ulimwengu wake wa roho imekamatwa. Alikuwa ni mtu anayependa maombi, wakakamata ulimwengu wake wa roho, maana yeye ni lango. Sasa aliyekaa ndani yako, achia kipawa, achia kipawa hicho, achia kipawa, karama ya macho ya kuona. Naona Esther, naona jina Esther. Mungu anasema sio Esther kama Esther, ni lango la familia, ni lango la familia. Namuona mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, hiyo boma inamtegemea yeye, kuvuka kwa hiyo boma kunamtegemea yeye, lakini vita alionayo ni vita ya ajabu ya Freemason. Freemason wamejificha. Naona watu wanaofanya biashara wanajifanya ni walokole, wanajifanya ni watu wa Mungu, lakini wana vita na huo dada. Dada huyo kushinda kwake ni yeye anategemewa, na Mungu ananiambia amempeleka kama mtumishi wake, amempeleka kama mtumishi wake. Na huyo mtu kuna wakati anakata tamaa, anatamani kukimbia kwenye hiyo boma. Sikia neno la Bwana, natamka nguvu ya kinabii hapo, unachomolewa, unakabidhiwa upanga, unakabidhiwa upanga. Wewe si wa kushindwa, ni wa kushinda. Ndio, ndio, ndio. Namuona mwanamke, alafu naona jiko, alafu naona banda la ng'ombe, akiniambia Elisha, kwenye huo mti ndio mapumziko yetu, chini ya huu mti ndio mapumziko yetu, tunafanyaga vikao chini ya huu mti. Nina vita na huyu mama, nina vita, na kwa sababu ananiuguza, nataka nimuue mtoto wake. Nasema hafi mtoto hapa, hafi mtoto hapa. Tunatuma radi, weka mikono juu. Kuna watu wanaokoa ndugu zao, kuna watu wanaharibu vitu vya watu walikotoka, kuna watu wanaharibu mambo mengi, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka. Ninaona boma limezungushwa ukuta, naona tu fedhi, namuona dada anaonekana peke yake, peke yake, peke yake, anazidiwa na mashambulizi, anazidiwa, anazidiwa. Huyu hapa anatoka, huyu hapa anatoka, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, anakimbia katika ulimwengu wa roho, anaachiliwa. Ninakuita, ninakuita. Wamekuita utaolewa, ndio. Wamekuita ni kahaba, ndio. Wamekuita ufai, ndio. Wamekuita utafanikiwa, ndio. Lakini unatoka, unatoka katika hayo mateso, unatoka. Ndio, ndio. Naona mtu anayenigusa katika ulimwengu wa roho, namuuliza Mungu nini kinachotokea? Anasema kuna mtu wako watatu wamejenga imani kupitia somo ambalo nimekupa, hivyo hawakugusi wewe, wananigusa mimi. Hivyo jiandae, kuna nguvu itakutoka na watasikia hizo nguvu ikipita kwenye viganja vyao. Kama kuna roho imekaa ndani yao itatoka, na watapewa nguvu ya kwenda kuharibu. Wako watatu. Mungu anasema ni wabeba maono ya familia, ni wana uchungu na familia. Mmoja aliwahi maombi kwa ajili ya wazazi wake sana, kwa ajili ya wazazi wake. Huyu hapa, huyu hapa, nasema wakuachie, saidieni, nasema wakuachie katika kila madhabahu, katika kila madhabahu. Hawatamuua mama yako, hawatamuua baba yako, hawatamuua kaka yako, hawatamuua mke wako, hawatamuua dada yako. Kuna mama ananigusa katika ulimwengu wa roho, mama yake ni mjane, mama.
Unafarakanishwa. Kuna wakati roho ya faraka inaachiliwa, kumbe hajajua hiyo roho inafanya kazi. Kuna siku anakata tamaa, anasema bora kufa kuliko kuishi, najuta kuzaa, najuta kuja kwa wao wakwe. Na kuna vita inapita kwa wakwe kwenda kwake bado, lakini hajajua anabeba roho ya kitumishi, yeye ndiye anayetafutwa afe. Nasema kila madhabahu, roho ya ujane iliyoandikwa, roho ya ujane iliyoandikwa, nafuta hiyo roho. Kila mtu sema nafuta roho ya ujane, sema nafuta roho ya ujane, sema nafuta roho ya ujane, sema nafuta roho ya ujane kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuna watu watano waliota usiku wanakunywa maji. Mwingine aliota anakunywa juisi, mwingine aliota anaongea na mtu aliyekufa ambaye amfahamu, mwingine aliota yuko shuleni anafanya mitihani, na sasa hivi yuko kwenye ndoa, wameanza maisha. Katika ulimwengu wa roho ninaona wachawi watatu wakiniambia tulimfuatilia akiwa shuleni, tulijua ana akili ya kwenda mbali, ana akili ya kwenda mbali, hivyo tumeiba akili yake siku nyingi, na hata hivyo tumeshamrudisha nyuma kimaisha asifanikiwe. Natangaza hiyo mitihani, hiyo faili, hiyo roho ya mateso, nafutilia mbali sasa, nafutilia mbali tangu sasa. Nyosha mikono huko madhabahuni, nyosha mikono huko madhabahuni, utaona kitakachotokea. Baba, katika jina la Yesu natakasa hizi mikono, naingiza nguvu ya Mungu. Yeyote mwenye imani, Biblia inasema ulipoenda Galilaya, Nazareti, pale ulikozaliwa, wengi hawakukuamini. Maandiko yanasema ukawaponya wenye haja, wale waliokuamini. Na hata hivyo jana umeniambia nitaponya wale wanaoamini kwamba inawezekana. Hata hivyo angalia, kuna wengi wanaamini, aidha mmoja au wawili. Naomba wasiondoke umati wakiwa na hiyo shida. Kuna wamama watatu wana mimba, naona mimba zao zina vita, zina vita. Kuna saa wanasikia vitu chini ya kitovu kama vinavuta, halafu kuna sikia wanasikia kiuno kinawauma na mgongo, mwingine kwenye mabega anasikia kama anachoka. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vitu wanabebeshwa. Lakini la pili, wanapanga kwamba mtoto tutaondoka naye, maana ana nyota mwanamke na anabeba mtoto wa kiume. Safari hii hatutaki azae mtoto wa kiume, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Kwenye hii ardhi kuna agano la wanawake kufa, kuna agano la wanawake kutodumu na waume. Tuna vita kwenye hii ardhi, tunataka kunyonya damu yake aidha ya mtoto wake. Tutaondoka na mtoto wake au yeye. Weka mkono juu, weka mkono juu, elekeza huko madhabahuni. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nagusa mikono ya watu, mauti iliyokaa kwenye matumbo yao. Mauti, kuna mtu anakojoa kitandani na hajajua anaota usiku vitu vya ajabu, lakini shetani ananiambia tunamiliki akili yake, tunayo sisi, tunayo sisi. Usiku walali, tunamtumikisha, tunamtumikisha. Hiyo kitanda leo kinakombolewa. Moja, gusa madhabahu. Moja, gusa madhabahu. Chukua nguvu kama yule mwanamke. Rudisha huo mkono mahali kuna tatizo sasa hivi. Jesus, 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 Jesus. Simameni kwa miguu yenu. Simameni chap chap. Weka tu mkono hapo. Shika wa kushoto kwako na kulia kwako. Nataka niunganishe waya fulani ya umeme hapa. Kuna kitu nataka niunganishe kwenu. Shika wa kushoto kwako, kulia kwako. Jesus. Fungeni mstari, yani hata fukisha mkono kule, shikani mikono. Utaona nguvu itakayotembea. Rabashakrabasanda. Robosakrabashanda. Rabasakrabakoria. Risakorabashanda rabosakramakramoshanda. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanaponywa. Ndiyo, huo mstari ni ishara tumefunga cheni. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kuna nguvu utaisikia. Kuna watu wana imani wataambukiza kwa wengine. Rapashaka rikandara. Wewe Mungu, inaanza kumwombea wa kwanza, nguvu itembee. Kila mtu kaa tayari, kuna nguvu itapita. Kuna nguvu itapita. Wewe shangaa, kuna nguvu itapita. Kuna nguvu itapita. Kuna nguvu itapita. Moja, kuna nguvu itapita. Tatu, kuna mtu atasikia tumbo linawaka moto. Kuna mwingine atasikia kama tetemeko. Moja, mbili, kuna roho zitapigwa. Ya tatu, Angalia kwenye hizo line, kwenye hizo line kuna nguvu inapita. Kuna watu wenye imani, kuna watu wenye imani wameanza kupokea, wameanza kupokea. Ya tano kuna nguvu inapita, ya sita kuna nguvu inapita. Kuna mtu chini ya kitofu kuna washa, kuna washa kitu kama fungus. Ninaona pepo likiniambia nimekaa, unanitoa unanipeleka wapi? Unanitoa unanipeleka wapi? Nina vita na ndoa yao, nina vita na ndoa yao, nina vita na maisha yao. Kuna mwanaume akikamata fedha, fedha ikai, akikamata fedha, fedha inaisha bila sababu, mara ugue, mara afukuze. Kuna dada anatafuta kwenye ofisi fulani, hiyo ofisi imefungwa. Kuna baba anatakiwa kwenye ofisi fulani, hiyo ofisi imefungwa. Kuna watu wake sasa hapa wanaachiliwa. Pandisha kiwango cha imani. Naagiza, nagusa sasa mistari hizi, nagusa mistari hizi, naachilia nguvu ya kinabii, naachilia nguvu ya kinabii, naachilia nguvu ya kinabii. Tangu sasa pokea fire, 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 tangu sasa pokea fire. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu. Tangu sasa, tangu sasa naachilia nguvu, naachilia nguvu ndani ya mtu mmoja mmoja, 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 naachilia nguvu ndani yako. Yes, hata huyu unaachilia nguvu ndani yake. Kila madhabahu haitasimama. Fire, fire. Naachilia nguvu ndani ya mmoja mmoja. Saidieni huyu, saidieni hawa, saidieni hawa. Kuna nguvu inapita ndani ya watu. Naona huyu, naona huyu anaachiliwa nyota yake imekamatwa baharini. Naachilia nguvu ndani ya mmoja mmoja, naachilia nguvu ndani ya mmoja mmoja, naachilia nguvu ndani ya mmoja mmoja, naachilia nguvu ndani ya mmoja mmoja. Fire! Naachilia nguvu ndani ya mtu mmoja mmoja, naachilia fire, fire! Pokea uwezo wa kibingu, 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 pokea uwezo wa kibingu. Naachilia nguvu ndani ya kila mmoja. Fire, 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 fire. Naachilia nguvu ndani ya kila mmoja mmoja, naachilia nguvu ndani ya kila mmoja mmoja. Fire, pokea nguvu, pokea uwezo wa pekee, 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 pokea nguvu ya pekee, pokea nguvu ya pekee, pokea nguvu ya pekee. Naachilia fire. Kila madhabahu nyumbani kwako ifunge mlango leo. Mapepo yote, mashetani wote, shika shika kidevu chake. Kuna madhabahu inakufa, kuna madhabahu inakufa, kuna madhabahu inakufa. Fire! Fire! Kila madhabahu inakufa, kila madhabahu inakufa, kila madhabahu inakufa, kila madhabahu inakufa. Fire! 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 Hawatasimama leo. Saidieni hawa, saidieni hawa. Hawatasimama leo, hawatasimama leo. Fire! In Jesus name. Hawatasimama. Saidieni hawa, saidieni hawa, saidieni hawa. In the mighty name of Jesus. Kila madhabahu haitacha huyu, acheni nyota yake. Nyanyueni huyu, nyanyueni huyu. Nyota yake imewekwa baharini. Nyanyueni ndugu, nyanyueni, nyanyueni. Kila madhabahu haitaendelea leo. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Kila madhabahu haitasimama, haitasimama leo, haitasimama, haitasimama. Waondoke haraka sana, waondoke nyumbani kwako, waondoke chumbani kwenu, waondoke kwa wazazi wenu, waondoke sasa. Kila madhabahu, kila madhabahu. Kusanyeni vitu vyenu, kusanya, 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 kusanya. Pelekeni hapo mbele, pelekeni hapo mbele, sogezeni hapo mbele, sogezeni hapo mbele. Nataka leo kila aliyekamatwa anatoka, kila aliyekamatwa anakimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia. Wachana na huyu, wachana na yake, wachana na maisha yake, kimbia haraka tena.
Kila kilichokamatwa kinaachiliwa leo, kila kilichokamatwa haraka sana, haraka sana, haraka sana, ondoka juu ya msalaba, haraka sana, wachie nyota yako, wachie nyota yako, yatosha walivyotesa, yatosha walivyotesa, yatosha walivyotesa, yatosha walivyotesa, yatosha yalivyoteswa, yatosha yalivyoteswa, yatosha, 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 yatosha. Saidieni mtu in the mighty name of Jesus. Nyosha mikono juu, nyosha tu mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha kabisa mikono. Tangu sasa, tangu sasa, nyumbani kwako haya mashetani. Saidieni mtoto haraka sana, ondoka kwenye nyumba yake, ondoka, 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 ondoka kwenye nyumba yake, ondoka haraka sana, ondoka haraka sana, ondokeni, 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 ondokeni haraka sana, ondokeni haraka sana, ondoka, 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 ondoka haraka sana, ondoka, ondoka. Haya, achia kila pete iliyochukuliwa, kila nyota iliyochukuliwa, haraka sana, achiliwe, iachiliwe. Kipawa chako cha kubeba familia, haraka sana. Yes, haraka sana, haraka sana, nyuma, haraka sana, haraka sana, haraka sana. Saidia mtoto, saidia mtoto, saidia mtoto, saidia mtoto, saidia mtoto, saidia mtoto haraka, saidia mtoto haraka sana. Kila kitu ambacho kimekaa ndani ya mtu leo kinatoka, leo kinatoka. Saidia mtoto, leo kinatoka, leo kinatoka, leo saidia, peleka hapo mbele haraka sana. Kuna watu bado wanatoka. We, niangalie mimi haraka sana, kimbia, ondoka, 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 ondoka chumbani pale. Saidia hapa mbele, sogeza hapa mbele. Huyo hapa nyota yake. Waachie haraka, waachie, waachie. We, saidia huyo mwanaume, saidia huyo mwanaume, peleka hapo mbele, peleka hapo mbele. Bebeni huyu, bebeni huyu, bebeni huyu, bebeni huyu hapa, bebeni huyo. Yeah. Yeah. Kila mauti, kila mauti, kila mauti, kila roho ya mateso, kila roho ya mateso haitaendelea tangu sasa. Kile kilichokamatwa kiachiliwe, kila kilichokamatwa kiachiliwe, kila kilichokamatwa kiachiliwe, kila kilichokamatwa kiachiliwe, in the mighty name of Jesus, kiachiliwe. Nasema kila kitu kilichokamatwa kiachiliwe leo, hakitaendelea, hakitaendelea, hakitaendelea. Nyanyua mikono juu, sema kila madhabahu, sema kila madhabahu haitaendelea leo, haitafanikiwa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako, pokea nyota yako. Aliyechukua akapeleka baharini, hatapeleka tena, hatapeleka tena. Naamuru uchumi uje, naamuru kitu kije, naamuru mikono yako iachiliwe in the mighty name of Jesus. Jamani, napopita hivi kuna watu wanapokea vitu vyao, kuna watu wanapokea vitu vyao. Pokea, pokea haraka sana, utoke huko leo, haraka sana utoke huko leo, haraka sana kimbia, haraka sana kimbia, haraka sana kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye mikono, haraka sana. Saidieni huyu, saidieni huyu, anatoka huyu, anatoka haraka sana, popote pale, popote pale, popote pale, popote pale, haraka sana. Nafungua mikono yake leo, naingiza moto, naingiza moto, kimbia huko ulikowekwa, kimbia kwa jina la Yesu. Haraka sana, wachie kibali chako, haraka sana, wachie maisha yako, haraka sana, haraka sana, haraka sana, haraka sana, haraka sana. Sema kila madhabahu, sema kila madhabahu, sema kila madhabahu, sema kila roho ya mauti, sema kila mikataba, sema tunachoma moto, sema nachoma moto, sema nachoma moto. Kuna mtu ameandikiwa ni kahaba na hataolewa. Namuona mwanamke anayeniambia usimfungue, maana tuliwahi kuzini naye, anatuzalishia watoto kuzimu. Aliwahi kuota anajifungua, aliwahi kuota anazini na mwanaume, anazini na mwanamke. Weka mikono juu na kuita, na kuita, ndoa yake itatangaza mwakani, mtu wake sasa atakuja. Leo navunja mkataba wa chini mahaba, navunja mkataba wa chini mahaba kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna mateso yatakayoendelea tena. Nishikie mwanaume, nishikie mikono yake. Huyo amefungwa, huyo amefungwa, hana chochote huyo, katika jina la Yesu na amuru. Anaitwa nani huyu mwanaume? Anaitwa Ezekiel kutoka wapi? Yeah? Kutoka Sambasha. Kwa ametoka Sambasha leo na anarudi Sambasha leo. Nani yuko naye? Wewe ndio uko naye? Ni nani kwako? Ni mume wako. Njoo hapa. My God. My God. Ni mume wako. Ndio huyo amefungwa. Hamna kitu mnachokifanya. Kuna wakati unakata tamaa, unatamani kukimbia kwenye hiyo familia. Unatamani. Na huyu sasa hivi akifanya chochote hakuna maendeleo. Hamna chochote.
Amerudi kazini kwa sababu kazi imeharibika chochote.
Kazi imeharibika. Hamna chochote. Lakini mnachezewa. Sambasha sehemu gani imetokea?
Olama.
Olama.
Ndio.
Ndio umetokea.
Ndio.
Kwa hiyo ukitoka hapo mnaelekea Sambasha.
Ndio.
Okay, nani amewaelekeza hapa?
Wifi yangu.
Amelogwa. Na wewe kuna wakati nilikuwa nahubiri hapo, kuna watu wanaonyesha wanatamani ni wewe mmoja wapo. Tunaona sasa nataka nikamrudishie kazi. Kuna mtu amemtesa, akamchezea, amechukua nyota yake. Kwa hiyo akifanya kazi adumu kwenye kazi, hakuna kinachoendelea. Kinachotokea wakati unatamani kukimbia kwenye hiyo familia, usikimbie. Leo unarudisha nyota yake. Sawa? Nyosha mikono juu, unaporudisha kwake pia na hata kwako inarudishwa. Natamka nyota yako irudi tangu sasa na nyota ya mume wako ianze kurudi. Waliokamata mume huyu wamwachie haraka sana. Shika chini ya kitovu chake, kila agano alilolishwa, kila kitu kilichopita kwake, akafungwa siwe mwanaume wa maana, akaharibiwa kikazi, akaharibiwa kwa kila kitu. Narudisha leo hiyo nyota. Kila mtu aseme nyota yangu njoo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kilichoibiwa leo kinaachiliwa kwa jina la Yesu. Njoo! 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 Hii hapo inakuja, sema njoo! Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Aya, ondoa vitu vyako. Ondoa vitu vyako. Huyu atakufa, ataishi. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Nakemea mauti. Nakemea mauti. Nakemea mauti. Mama mmoja aje hapa. Shika chini ya tumbo la mama. Nimeona kifo kinaandikwa. Wanasema tutamtesa. Tutamtesa. Na tutaondoka naye. Mama mmoja yuko hapa, shika tu na kitovu chake. Nasema mkono huu ni ishara moto unapita. Mtoto huyu atauawa na mama atakufa. In the mighty name of Jesus. Yatosha mlivyowatesa. Aya, wafunge virago, waondoke haraka sana. Chochote walichoingiza kwenye mwili wako ninaking'oa saa hii. In the mighty name of Jesus. Nasitisha kifo kilichoandaliwa ambacho nakiona. Nasitisha utakufa. Nasitisha utakufa. Baba, shika mke wako, kiuno cha mke wako. Usilie baba. Usilie. Nasitisha hii kitu. Nasitisha hii kitu. Nasitisha kifo hiki. Nasitisha kifo hiki. Nasitisha, mshike mwanaume. Mshike, tuende karibu naye. Nasitisha. Nasitisha. Nipe mkono wako. Haya, shika chini kitovu, shika kwenye mkono. Nasitisha kifo cha kuachwa. Nasitisha kila mauti. Nasitisha. Yatosha harufu naiona. Yatosha hiyo harufu. Yatosha hiyo harufu. Kila mtu sema tunakemea mauti. Sema tunakemea mauti. Sema tunakemea mauti. Mauti! Mauti! Roho ya ujane, roho ya ugane. Tunakataa. Tunakataa. Fire! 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 Aya, mama, kwenye kitanda chako kuna kitu nakiondoa ambacho kimekuwa kikija kukutesa na kukulalia ikidai na uondoke. Safari aondoke mtu hapa, kuna ushindi unaenda kutokea, kuna ushindi unaenda kutokea, kuna ushindi unaenda kutokea. Natuma radi za moto chumbani kwako, natuma radi za moto nyumbani kwako, natuma radi za moto nyumbani kwako, hawatakuweza, utaishi. Nachora alama ya ushindi, nachora alama ya ushindi. Shika sadaka kwa ajili ya muda, shika sadaka yako haraka haraka tu, shika tu kwa ajili ya muda. Oh my Lord, fungua miguu yake. Chochote ambacho umeingiziwa nimekitoa leo, naamuru sasa utaitwa kazini na kazi, ukipata kazi neema itaonekana. Msiache kuja, msiache kuja. Ndani ya siku 7 kuna kitu kitakuwa kimefunguka. Jumapili muwepo, kuna maelekezo mtawapa. Kamata sadaka yako haraka chap chap. Kamata tu haraka, kamata haraka. Na wale wenye sadaka zao maalum wakimbia hapa, nataka tumalize hapa. Lakini laiti ungejua kitu ambacho Mungu amefanya hapa. Kuna vitu vingi vimesitishwa, kuna vitu vingi vimeharibiwa, kuna vitu vingi vimeharibiwa. Katika jina la Yesu. Shika sadaka yako haraka nimalize. Shika haraka chap chap. Shika haraka chap chap. Shika haraka chap chap. Shika haraka chap chap. Nyanyua juu, sema ee Bwana Yesu.